مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة. مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wa salatan wa salaman ala Mustafa fi mabda'i kulli amrin wa muntaha. Kulu washrabu wala tusrifu. Mpenzi Muislamu, ndugu yangu, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa tunu ya ibada kwa kufanya mazuri na akatuneemesha sisi kwa sampuli kadha wa kadha kutokamana na mambo ya halali, na tukaombwa ili tuamiliane na haya mazuri kwa mafungamano ya taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tusifungamane na kuyapata haya mazuri aliyotupa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukeuka mipaka yake, imma bitafrit au al-ifrat. Na hawa wenye sifa hii ndio walosifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitakatifu aliposema, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, wale ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewabariki, amewaruzuku, amewapa vitu vingi vya halali, idha anfaqu, wanapozitumia zile vitu, lam yusrifu, hawafanyi israf, kupindukia jambo kwa zaidi inavyotakikana, walam yakturu, na pia hawakujifunga wakajinyima, wakana baina dhalika qawama, na wakana baina ya hili na lile ni katikati, hawajinyimi na hawatumii kitu kupindukia. Hili ni moja katika kushukuru neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maana yake ni kuwa wanapokula na wanapokunywa na wanapojivisha na wanapoishi katika masakini yao au maskani yao, hali zao zinakuwa ni hali za katikati. Haiwi ni hali ya kufanya israf, kupindukia, wala haiwi ni hali ya kujinyima, wala hawajifungi katika yale waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyotutaka, alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulu washrabu watasaddaqu walbasu fi ghairi israfin wala makhila. Mtume anatuambia kuleni, ni ruhusa mmepewa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunyweni, mmepewa ruhusa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Toeni sadaka, visheni, vaeni, lakini isiwe katika njia ya kufanya israf au uharibifu. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Ahmad. Tunapopeleleza katika hali hii, tutakuja kuona kuna baadhi ya ndugu zetu ndani ya Ramadhani kuwa wao mara nyingi miongoni mwa Waislamu na ndugu zetu, au tuseme sisi miongoni mwetu tunahalifu sana mwenendo huu wa Kimola Subhanahu wa Ta'ala, na tunahalifu sana maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zamani inapokuwa ni kadhia ya kufanya israf. Kwa hivyo utakuja kuona israf, kupindukia katika mambo, ndiyo yalodhihiri, yalokuwa wazi katika picha mbalimbali mbali na katika hali nyingi. Leo utakuja kumwona mtu anaweza kukadimisha baadhi ya vyakula tofauti tofauti, kumi na kumi na kumi ya vyakula sampuli sampuli na vinywaji sampuli sampuli katika meza yake zamani anapotaka kufuturu, mpaka ikawa kufanya mambo mengi katika saumu yetu ni kama kawaida kwa Wengi katika watu. Bali utakuja kuona kunao baadhi ya vyakula na baadhi ya vinywaji hufanywa tu katika mwezi wa Ramadhani, mpaka zikawa vyakula vile na vinywaji vile vimepewa jina vyakula vya Ramadhani ama vinywaji vya Ramadhani. Hauvioni kabisa katika miezi mingine, utakuja kuziona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu mpendwa, Ramadhani ni fatra, ni wakati maalum na muda wake ni yenye kuhesabika, uliosifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema ayaman ma'dudat, ni masiku ya kuhesabika. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametaka kutoka kwetu ili tuweze kujifunza, tujipe malezi, malezi ya kufanya uchache katika vyakula vyetu, malezi ya kufanya uchache katika vinywaji vyetu, malezi ya kufanya uchache katika uchumi wetu na mifano yake, kutokamana na mambo ambayo kwamba yatatuondoa katika vipimo vya Mola, vipimo vya kisheria, na tukakuja kujipata katika hali zinginezo lau hatutoweza kujipima katika vipimo vilivyokuwa vya kisawasawa, tukajipata katika hali ambazo kwamba hazifai kabisa, kwa sababu mtu anatakana asikie njaa, ahisi kiu na apate baadhi ya mabadiliko katika mwili wake. Na maana hii ni kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mmoja wenu anapofunga yadau taamahu wa sharabahu min ajli. Hebu angalia, atawacha chakula chake cha halali, atawacha kinywaji chake cha halali, min ajli, kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani maana yake tumewacha, si kuwa tuzidishe wakati wa kufungua, tumewacha bimaana tumepunguza vitu vikaa katika ustani. Usifanye israfu na usijinyime. Chakula utakachokila ukile kikutoshe na mwingine kimtoshe, kisimwagwe na kisipite mipaka, au usijinyime ikawa pia unapofuturu haushibi. Ndio tukiwa katika sifa hii utaona Mwenyezi Mungu anatuambia yadau ta'amahu wa sharabahu min ajli, anawacha kinywaji chake, chakula chake kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tuwe vile vile kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, ya bani Adam, enyi wanaadamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu katika misikiti yenu, mahali mnapokwenda kufanya ibada, mvae vizuri, mpendeze. Wakulu, kuleni, washrabu, na munywe, wala tusrifu, msifanye israfu. Innahu la yuhibbu almusrifin, kwa kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wenye sifa ya kufanya israfu. Mola Subhanahu wa Ta'ala azitengeze hali zetu, atengeze nyoyo zetu, azibariki majumba yetu, na atuweke mbali miongoni mwa wenye kufanya israf, kwa kuwa yeye hawapendi wenye kufanya israf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum. Ramadan karim wa sawm maqbul.
مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر العبادة والعطايا والسعادة.
مرحبا يا شهر